Yenu kubwa ni kuwavuta vijana wenzenu wengine, na bahati nzuri zama hizi vijana wengi wamesoma, ni rahisi sana kumwelewesha akaelewa. Wavuteni waje huku, ndio salama zaidi. Waleteni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kama wana hoja wakija huku watasikilizwa kwa urahisi, kama ana uwezo huku atatekeleza kwa urahisi. Lakini tusikae tunabeza juhudi hizi, tujali kazi inayofanywa na serikali yetu, tujali wajibu wa chama wetu kuisimamia serikali. Lakini la pili, kwa sababu leo nasema na vijana, nasisitiza uzalendo. Vijana tuipende Tanzania. Hatuna nchi nyingine ya jirani nzuri, bora, yenye fursa kwa vijana kama Tanzania. Hakuna nchi yenye utulivu. Leo tumekuja tumetembea kuanzia kule mjini mpaka hapa. Kuna mtu katugusa? Mliona kuna bunduki pale katikati? Lakini kuna nchi nyingine jirani, tukitaka kufanya jambo kama la leo, lazima askari wangetapakaa maeneo yote, usalama ni mdogo. Kwa hiyo hata kama hatuwezi kutembea kwenda kwenye hizo nchi zingine, naomba tutembee tukaziangalie nchi hizo kupitia simu zetu viganjani. Mtajifunza mambo mengi. Hakuna nchi kama Tanzania. Tanzania oye! Kwa hiyo wakati wote sisi vijana tuwe macho. Anayetaka kubeza serikali yetu tupambane naye. Anayetaka kuharibu miundombinu yetu tusimwachie. Anayetaka kuharibu amani yetu tusikubaliane naye. Ndio kazi ya vijana, na hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Mimi niko hapa mjini nikiwa mgeni kabisa, nimepokelewa na maandamano mengi. Bajaji waliandamana, bodaboda waliandamana, daladala ziliandamana, machinga waliandamana, na makundi yote hayo sisi tulikaa nayo na tukaweka mustakabali mzuri wa kufanya kazi kwa amani. Na kwa sababu tulikaa nao, tunajua kazi zao ni ajira rasmi. Sasa niwaombe viongozi, kama sisi tulishuka tukakaa na nyinyi, sioni sababu yoyote ya watu kila wakati kuingia barabarani kuvuruga amani ya manispaa. Kama kuna jambo unaliona haliendi sawa sawa, ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi, ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi. Njooni tusemezane, tusibebe ajenda za watu wanaotaka kuharibu amani katika wilaya yetu, katika mkoa wetu. Sisi viongozi wenu, kwa kutambua kwamba nyinyi mnahitaji kujiwezesha, kuboresha maisha, ni mashahidi, hatujawahi kupoa Iringa. Kila siku tunaleta matukio makubwa ya kitaifa na kimataifa ili muweze kuuza. Uongo kweli? Tumemaliza karibu kusini, kila mtu hapa ameuza. Mama ntilie ameuza, daladala ameuza, bodaboda ameuza, bajaji ameuza, mchoma nyama ameuza. Tumemaliza karibu kusini, hatukupoa Shimiwi, taifa ilikuwa hapa. Uongo kweli? Yule anayefanya kazi yoyote atakuwa mifuko yake ina kitu. Tumemaliza Shimiwi leo, jana wenyewe mlikuwa mashuhuda. Lakini leo mashindano ya magari Afrika yanafanyika katika ardhi ya Iringa, manispaa ya Iringa.
Fursa kubwa ziko hapa. Sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupongeza sana kwa jitihada ambazo zinafanyika hapa. Mama zangu wamejiajiri kwenye sekta ya migahawa, wako hapa. Tumetengeneza ajira kubwa na nyingi hapa kwenye hichi kituo. Nikuombe mkuu wa mkoa, nikuombe mkuu wa wilaya, kituo hiki kiendelee kulindwa kama ilivyo sasa. Watu ambao tumewapa imani kwamba eneo hili lipo na watu watafanya biashara, kila siku idadi inaongezeka. Juzi nilikuwepo hapa juu wiki iliyopita, watu walitoka hapa saa 6 usiku na kuhakikishia.